Hongera kwanza kwa kuchaguliwa kuwa makamu mratibu idara ya PCF.
Namtukuza Bwana Yesu kwa neema hii aliyotupa kwa awamu nyingine tena kumtumikia katika eneo hili pamoja na jumuiya au shirika wa watoto wa wachungaji wa makanisa ya TAG Tanzania bara na visiwani.
Unajisikiaje kwanza?
Toka jina langu lilivyopendekezwa kilitokea kituko kimoja ambacho kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa niko sielewi ni nini kinatokea, kwa sababu nilikuja kama msimamizi wa timu ya kusifu na kuabudu bila kufahamu kwamba kuna kitu kama hicho kinakuja, wala hata kujua kwamba jina langu limependekezwa. Kwa lilipotajwa nilisikia kama ganzi mwili mzima, kwa sababu kimsingi sikutarajia. Lakini wakati nimekaa siku nzima sikuweza kujibu chochote kwa sababu nilikuwa sielewi. Na hata uchaguzi ulipokuwa unaendelea sikuwa naelewa sana, mpaka usiku Mungu aliposema na mimi kwa habari ya Daudi, wakati Nabii Samueli anakwenda kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu Eli kwa ajili ya kuchukua mfalme ambaye atawekwa wakfu kwa ajili ya kuwa mfalme wa taifa la Israel. Kulikuwa na watoto wengi sana ambao waliandaliwa, lakini kuna kabwana mdogo ambako akakuwepo kwenye listi, kalikuwa kwa machungani huko. Sasa kumbe yeye ndiye Bwana alimkusudia. Kwa hiyo ilinipa utulivu moyoni baada ya Mungu kunipitisha katika kutafakari hayo na kuniambia kwamba lipo jambo amelikusudia kupitia mimi kuchaguliwa tena kwa mara nyingine, mtu ambaye nimeibuka from nowhere. Sina historia yoyote ya kuwa kiongozi wa PCF kwenye ngazi yoyote, lakini Bwana amenipa hii neema.
Okay, ukiwa kama mtoto wa mchungaji wategemee nini kutoka kwa Mungu kupitia kwako?
Ninamwamini Mungu ambaye huwa anatoa wito huu kwa watu baadhi, watu kadha wa kadha, kwa ajili ya makusudi makamilifu, kwa kusudi maalum ambalo ameliweka. Na tukija kwa jumuiya yetu ya sisi watoto wa wachungaji, tunamwamini Mungu kwamba kuna hatua nyingine anatupeleka. Na ninamshukuru Mungu kwamba kwenye mchakato huo wa kwenda kwenye viwango vingine vya sisi kama watoto wa wachungaji, na kama kauli mbiu yetu inavyosema, kuchochea moto wa madhabahu usizimike, ninaamini ya kwamba Bwana anatupeleka kwenye viwango vingine vya kuifanya madhabahu izidi kuwa na moto halisi wa kimungu, kwa kuwategemeza wazazi wetu, lakini pia na sisi wenyewe kujitambua kama watoto wa wachungaji na kusimama kwenye nafasi zetu, lakini pia vile ambavyo Mungu ameviweka ndani mwetu vipate kuchanua na kushamiri kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu ienee ulimwenguni kote.
Okay, unawaambia nini watoto wa wachungaji wewe kama makamu mratibu PCF?
Ni wito wangu sasa, ni wakati wa sisi wa watoto wa wachungaji kuungana pamoja. Mungu ametupa hiki chombo cha PCF, kimekuja ili kutuunganisha, kutuleta pamoja, kujengana. Na mimi ninaamini ya kwamba mimi nikijengwa na ndugu yangu na ndugu yangu akijengwa kupitia mimi, mwili wa Kristo unafaidika. Sasa kama hivi tunavyoona, kama siku ya leo tuko kwenye bonanza, wamekutana watoto wachungaji wa nchi nzima wako hapa. Takriban watoto 2000 tulikuwa nao kwenye kongamano letu la mwaka ambao tunamaliza leo hapa Dodoma. Kiukweli ninamshukuru Mungu. Sasa huu ni wito kwa watoto wachungaji wengine wote, tuachane na dhana potofu iliyokuwepo, tuachane na mawazo mengine yaliyokuwepo, tuje, huu ni wakati wa kuja pamoja na kuona kile ambacho Mungu amekikusudia kinatimia. Huu ni wakati wa watoto wa wachungaji kurudi kwenye nafasi zetu, lakini zaidi sana ile heshima ya utumishi ambayo Mungu ameiachilia kwa wazazi wetu ikarejee kwenye nafasi yake, ya kwamba watu watakapowaona watoto wa wachungaji wasiwachukulie tu ni watu wa kawaida, wachukulie ni watu muhimu katika kustawisha huduma ambazo zinasimamiwa na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninafikiri ni wito ninatoa kwa watoto wachungaji wanaonitazama, tuje kwa pamoja. Tukisikia mambo haya kwenye ngazi ya jimbo, kwenye ngazi ya kanda, kwenye ngazi ya section, tafadhali kimbilia. Huu ni ushirika muhimu sana, muhimu sana. Tunajengana, tunafahamiana na kuna mambo mengi yanatokea katika ushirika huu. Kwa hiyo naona faida ni nyingi ambazo nikiweza kuziongea hapa tungeweza tukaongea mpaka usiku. Lakini kwa ajili ya muda nitoe tu himizo hilo kwamba watu wote, watoto wa wachungaji wote, tupatane PCF.
Yes. Tumeona watu wanavuta kamba, watu wanakimbiza kuku, mpira wa miguu unaendelea, mpira wa wasichana. Unadhani kuna umuhimu wa michezo sisi watu tuliookoka?
Kabisa, kabisa. Michezo ni afya.
Yes.
Kwa hiyo tunapocheza miili yetu inakaa vizuri. Lakini pia michezo huonyesha ushirika. Hapa kuna timu mbili tofauti zitacheza, na hapo itakuwa tunajenga ushirika baina ya watoto wa wachungaji na watu wengine. Lakini pia ushirika wa kwetu si wenyewe watoto wa wachungaji. Mnapocheza pamoja mnafahamiana. Kwa hiyo mnajikuta mnaungana vizuri. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana. Wengine pia wataondoka na makombe jioni hii ya leo. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama kuna dada hapa namuona mbele yangu ameshinda kuku, hapa amepata kitoweo cha usiku. Sasa kuna faida nyingi sana zinazohusisha michezo, lakini lilo kubwa linatuleta pamoja, watu wa lugha mbalimbali, watu wa rika mbalimbali, watu wa jinsia mbalimbali wanakutana na kukaa pamoja.
Okay, tuko kwenye msimu wa sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Unawaambia nini Watanzania na watu wote kwa ujumla kuelekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya?
Sababu kuu ya kusherehekea Christmas si tu kuzaliwa kwa Yesu, bali kile alichokileta Yesu. Kwa mimi ninawatia moyo yeyote ambaye ananisikia na ananitazama, tafadhali mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio sababu ambayo Yesu aliijia hapa duniani. Yeah, we celebrate this season because of the reason why we have this season. Tunaisherehekea huu msimu kwa sababu ya ile sababu inayofanya huu msimu uwepo, na sababu hiyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mbali na kula, mbali na kunywa, mbali na kutembelea ndugu na marafiki, mbali na kuvaa nguo nzuri, mbali na kwenda mahali pazuri, mahali pazuri ni pa moyo wako kumkubali Yesu Kristo. Amina.
Okay, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unaihubiri Injili kupitia uimbaji na una watu wengi sana wanakufuatilia, watu wengi sana wanasikiliza nyimbo zako. Unawaambia nini kuelekea mwaka 2025? Wategemee nini kutoka kwako?
Jina la Yesu kuinuliwa zaidi. 2025 tunamwamini Bwana Yesu kwamba atainuliwa zaidi kupitia utumishi aliyoweka ndani mwetu, lakini pia hata kwa watoto wa wachungaji ambao wana vipawa na huduma, watakapokuwa wanaachilia kazi zao na utumishi ambao Mungu ameweka ndani mwao, wasiache kusikiliza, maana lengo ni kumwinua Yesu.
Wow.
Yeah.
Asante sana.
Barikiwe.
Amina.
Amina.